Laiti ungejua nakupenda, moyoni mi nahuzunika, usinitose utaniumiza, mapenzi mi yananitesa. Kwa nini ani home uliondoka, mi mpweke ukanitupa, kutwa mami mi nakuwaza, baby I love you. Umenitupa nateseka, moyoni sina raha na weweseka, na kuomba basi urudi na kupenda. Oh baby, mi nawaza kutafuta sababu ya yote baby na kupenda, na kuomba mami elewa wanitesa. Oh baby, usinitupe na kupenda, mapenzi wewe, bila wewe ni crazy ma, na kuomba unielewe nateseka, baby I love you. Si kwamba siwezi kuishi bila we, no, naweza kukaa peke yangu, ila tatizo roho. Roho inaniambia niwe na we mami, unipoze roho ninapotoka mangaikoni, utanifanya nizidi kudata, mengine yatakwenda slow, haitakuwepo tena faster, itakuwa kama umengoa kilaka kwenye jinza bisho tena bisho matata. Laiti ungejua, ungetambua, sababu ni wewe nanyeshewa na mvua, sababu ni wewe nachomeka na jua, natafuta dawa nije nikuponye ukiugua. Njoo tujenge ujio wetu wa mapendo, tule kiapo kama Madina pendo, tungadane, tungatane, tushibane, tupendane, tusiachane. Eo tungejua na kupenda, moyoni minasoneka, usinitese utaniumiza, baby, laiti ungejua na kupenda. Bana, karibu sana mtazamaji wa channel yako Penda Elly Media bana. It was just for fun, ni moja kati ya wimbo ambao this time around huenda ndio kitu ambacho kipo ndani ya akili ya mtu mzima Rajabu Abdulkaar CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Namzungumzia mtu mzima HARMONIZE ambaye aliingia duniani siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994 eneo ambalo linafahamika kama Chitoholi huko Mtwara. Lakini tunajua the way ambavyo umekuwa this time around anapambania penzi lake pamoja na mwanadada KAJALA Frida, KAJALA Masanja, moja kati ya wadada ambao wamekipambania sana kiwanda cha Bongo Movie toka enzi zile za marehemu Steven Charles Kanumba. Tumeona the way ambavyo ni moja kati ya wadada ambao wamekuwa wakipambania sana Bongo Movie. Mwanadada KAJALA ambaye aliingia duniani toka siku ya tarehe 22 ya Julai ya mwaka 1980. As I told you before, wengi tumemfahamu kupitia movie za marehemu Charles Kanumba, ikiwemo movie ya Kijiji cha Tambua Haki. In case you don't know, Steven Charles Kanumba ni mmoja kati ya mtu ambaye amewaandalia mazingira wadada wengi ambao this time around wanatengeneza mkwanja mrefu, lakini pia wanapiga pesa ndefu, wanapata endorsement deals na ni wadada mastaa. Ukiongelea kina Uwoya, ukiongelea kina Lisa Jensen, ukiongelea kina Wema Sepetu, ukiongelea kina wadada tofauti tofauti wameandaliwa mazingira na marehemu Steven Charles Kanumba aliyezaliwa siku ya tarehe 8 ya Julai ya mwaka 1984, lakini umauti ulimkuta akiwa jijini Dar es Salaam siku ya tarehe 7 ya Aprili ya mwaka 2012. Ebana, Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema roho yake peponi, kutokana kwamba ameweza kuwatengeneza watu wengi ambao mpaka this time around tunakuwa tunawaongelea ni watu ambao wana effect sana kwenye game la Bongo Flava, lakini pia kwenye game la Bongo Movie pia. Shout nyingi ziende kwake kwa kile ambacho alistahili kukifanya hapa duniani, kwa kile Mwenyezi Mungu alichomjalia aliweza kukifanya na baadaye akawa ameondoka. Sasa this time around we got a new story kuhusiana na mtu mzima Rajabu Abdulkaar CEO wa record label ya KMW. Namzungumzia Hitmaker wa ngoma kibao, namzungumzia kijana ambaye mpaka this time around ana profile kubwa ukilinganisha na wasanii wengine. Kijana ambaye alijiunga na record label ya WCB Wasafi toka mwaka 2015, lakini akaweza kujimultiply by zero kwa maana ya kujiondoa chini ya record label hiyo, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2019 pale ambapo alifungua record label yake ambayo inafahamika kama Konde Music Worldwide, akawa amebahatika kuwasaini vijana tofauti tofauti. Anamzungumzia Ibrahim Nampunga akiwa kama firstborn wa record label hiyo ambaye amezaliwa mwaka 1998, wengi tukimfahamu kwa jina ambalo amekuwa akitafutia ugali kama Ibra TZ, ambaye this time around anaweza kwenda mbali na kudai kwamba yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Miriam Odemba, mdada ambaye ana urefu wa mita 1.7 huku akiwa na miaka zaidi ya 40, amezaliwa Februari ya 19 ya mwaka 1983 Arusha, Bongo, Tanzania. Lakini pia Harmonize pia ameshabahatika kumsaini mwanadada Angela, wengi tukimfahamu kama The Black Queen, moja kati ya wadada ambao wamekuwa wakikipakaza sana ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Lakini pia Harmonize ni moja kati ya watu ambao wana historia ya kuwasaini vijana wawili ambao walimeguka kutoka kwenye lebo ya mtu mzima Ali Saleh Kiba. Anazungumzia lebo ambayo inafahamika kama Kings Music ya mtu mzima Ali Saleh Kiba aliyezaliwa Novemba ya 26 ya mwaka 1986 hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo Harmonize this time around tunavyofahamu kwamba yupo kwenye harakati za kuweza kulirudisha penzi lake pamoja na mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja. As I told you before, mama yake Paula, moja kati ya mtoto ambaye alimpata pamoja na mtu mzima pia Frank Alfan Majani, moja kati ya maproducer ambao wana ushawishi mkubwa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kunavyo vitu vingi ambavyo vina trendi, watu wengine wanadai kwamba tayari wamesharudiana na issue fulani kaa hizo, na baadhi ya picha pia zinazidi kusambaa. Let us wait and see tusikie the final say from mtu mzima Kajala Frida, kutokana kwamba ni mmoja kati ya watu ambao hajaweza kutoa jibu ambalo liko open. Amekuwa akitoa majibu yake akiwa closed sana, yani ametoa majibu akiwa anaweka kwenye lugha ambayo haijawa open mpaka watu wanashindwa kuelewa kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya mtu mzima Kajala Frida pamoja na mtu mzima Harmonize. Lakini pia kwa upande wa mtu mzima Harmonize tumekuwa tukimuona akiweza kujizatiti kwa namna moja ama nyingine. Ndio maana hapo mwanzoni niliweza kumdedicate wimbo huu Kajala, ni wimbo ambao aliufanya mtu mzima Spark pamoja na Chidi Benz, na ni takriban miaka 16 iliyopita, lakini ni ngoma ambayo mpaka this time around inaishi kwenye maisha ya Harmonize, kwamba Harmonize sio kwamba hawezi kuishi kama Kajala, hawezi kuishi bila Kajala, lakini ni roho ndo inayomtesa mpaka Harmonize watu wengi wanamuona kama vile hawezi kuishi bila Kajala. Kwa hiyo ni ngoma ambayo nimeidedicate rasmi kwa ajili ya Kajala pamoja na Harmonize kwa kile ambacho kinaendelea, na huenda ikimfikia Kajala aweze kurudi ndani ya mipaka ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide ambayo inamilikiwa na mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide. Mtazamaji wangu, mimi nategemea kwamba utakuwa na maoni yako. Sasa utayafanyeje? Maoni yako utanidropishia kwenye comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na yote kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media na zile info zote kali ambazo unastahili kuzipata hapa hapa Elly Media. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi-access, kutokana kwamba sisi kazi yetu waga ni ile ile tu, kuweza kuunlock zile infotainment zote kama zinafanya power from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na yale maunyama yote makali ambayo umekuwa ukiyadeserve kuyapata tumekuwa tukikusogeza nayo. I got no more baraka and thank you na sign out. Boom shakalaka.